Unapitia vita kubwa ya kuingia kwenye ndoa. Unaona wakati umefika kuingia kwenye ndoa, lakini bado hujapata mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa. Umekuwa ukipitia maumivu mengi ya mahusiano. Umekuwa na mahusiano kadha wa kadha ambayo hayafikii hatima, hayafikii lengo la ndoa. Na mwingine unanisikia, ukipata mtu, kila mkitaka mfikie kwenye lengo la kuja kujitambulisha nyumbani kwenu, mahusiano yanavurugika, mahusiano yanaharibika. Mwingine umekuwa kwenye mahusiano muda mrefu, unatamani na wewe utoke kwenye hali hiyo uingie kwenye ndoa takatifu, lakini umejikuta umekuwa na vita kubwa. Kila ukitaka ufikie lengo hilo, mambo yanavurugika, mambo yanaharibika, unajikuta unaanza tena moja. Umekuwa na hali ya upweke ya muda mrefu, unatamani Mungu akuokoe kwenye hiyo changamoto, unatamani Mungu akutoe kwenye hiyo aibu. Ni ombi lako kwa Mungu, unatamani Mungu arejeshe heshima kwenye malango ya familia yenu. Unaikataa hiyo hali. Pengine umekuwa mtumwa wa jambo hilo kwa muda mrefu. Umejikuta wako unamkosea Mungu, umejikuta unaomba, umeombewa na watu wengi lakini huoni matokeo. Mwingine uliingia kwenye ndoa alafu baadaye umeachika, umekuwa ni mtu wa kuachika tu, hakuna ndoa ambayo inadumu kwako. Unawaza shida ni nini? Na mwingine umekuwa na wakati mgumu sana, unapata vijana kweli wanakuja, lakini wanakuja watu ambao sio sahihi, wanakuja watu ambao wana ndoa zao, lengo lao ni kwa ajili ya kukuchezea tu, na wewe unatamani ufikie hatima nzuri ya ndoa. Acha nikwambie kwamba Yesu atakusaidia, Yesu atakuokoa. Nataka nikuombee. Kama kuna kitu chochote ambacho ni kizuizi cha kuingia kwenye ndoa, chochote kile ambacho kinakuzuia, chochote kile, haijalishi ni nani amekiweka, haijalishi kimedumu kwa muda gani, haijalishi adui nani amesimamia hicho kitu ambacho kinazuia kuingia kwenye ndoa, wewe kudumu kwenye ndoa, wewe kupata mtu sahihi, katika jina la Yesu, popote alipo mtu wako sahihi ambaye Mungu amemkusudia katika maisha yako, ninaenda kukutanisha naye katika ulimwengu wa roho na akadhihirike katika mwili kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tafadhali gusa kidole chako kile cha kuvikwa pete, kile kidole chako kitoka kile kidole kidogo cha mwisho, kile kinachofuata, kishike kidole hicho, utasikia nguvu ya Mungu inashuka. Utasikia nguvu ya Mungu ya ajabu inashuka. Utaona kama kuna kifungo, utasikia mikono inatetemeka, utasikia nguvu ya Mungu, utasikia kupiga kelele, utasikia kupiga miayo, utasikia kama kuna vitu vinakuachia, utasikia kama kuna kizunguzungu kinakupata, kama kuna upepo wa nguvu za Mungu unakufungua kutoka kwenye kifungo hicho. Bwana Mungu, ninamleta mtu huyu. Haujamuumba awe peke yake. Neno lako nasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Huyu ni mwanamke, anahitaji kuwa msaidizi, anahitaji kuwa mke mwema. Kama kuna roho ya giza ambayo iko kifamilia, kama kuna roho ya giza ambayo ipo kwa mtu ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano akamtamkia maneno mabaya, navunja kwa jina la Yesu. Kama ni majini mahaba ambayo yameweka muunganiko katika ulimwengu wa roho, yamekataa, yanaleta wivu mtu huyu kupata ndoa takatifu, ewe jini nakuondoa, ewe spiritual husband nakuondoa, ewe mwanaume wa kipepo usiku unayemwotesha ndoto mbaya na kuchomoa kuanzia sasa, hautaendelea kumiliki mtu huyu. Haya, kamatwa, piga kelele, piga kelele, ondoka, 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 ondoka. Nalipua, navua hiyo pete ya kiagano, navua hiyo pete ya giza ambayo imekaa kwenye eneo ambalo inatakiwa livaliwe pete, ambapo mahali hapo inatakiwa mtu aje akuvike pete kama ishara ya agano. Mimi navunja agano la kwanza, lolote lile ambalo limekuwa juu yako, agano la kutokudumu kwenye ndoa, agano la kuachika kwenye mahusiano, agano la kuumizwa, agano la uchungu, toka we pepo la giza, toka we roho ya upweke, toka we roho mchafu, toka we roho mchafu, toka we roho mchafu. Achia mtu huyo aolewe, achia mtu huyo aolewe. Wewe ni nani unayezuia asiolewe? Wewe ni nani? Umesimama malango gani? Haijalishi ni nani, uwe ni babu, ni bibi, ni mjomba, ni shangazi, ni yeyote yule katika ulimwengu wa roho, ninakulipua. Mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, umemchelewesha vya kutosha. Achia mume wake mahali popote pale alipo, mwachie kuanzia sasa. Ninakukomboa, ninakuita. Hiyo wamekuzika, hiyo wamechukua nyota yako ya ndoa, repekedidia, kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa roho ya giza, pigwa roho ya kucheleweshwa, ondoka kuanzia sasa. Ninaipiga hiyo madhabahu, ikuachie, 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 ikuachie. Funguliwa, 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 funguliwa. Ewe roho chafu, ondoa hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete. Naitoa, naitoa hiyo pete ya agano, hiyo pete ya kizuizi, naivua. Oh my God, my God, sikia nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipo, inapita kwenye kidole hicho. Utasikia kidole kinatetemeka, utasikia nguvu inashuka, hiyo inashuka, hiyo inashuka. Kuna mtu anafunguliwa, iko nguvu imenitoka. Huko mtu anafunguliwa wakati huu, huko mtu anafunguliwa wakati huu, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Hicho kifungo kinakuachia, huo mnyororo unakuachia, hayo mateso yanakuachia, hiyo roho ya kucheleweshwa. Ewe roho ya giza Mtu huyu unayemzungusha asiolewe, ondoka roho ya giza, ondoka roho ya aibu, toka pepo la kichawi, toka pepo la kuzimu, ondoka roho ya giza, ondoka ndoa za baharini. Na vunja kila maneno uliotamkiwa, waliosema hutapata mume kama mimi, waliosema hutaolewa, waliosema sijui kama utafika popote, na kemea hiyo roho, na kuvika vazi la mke mwema, na kuvika vazi jipya, nalivua vazi la aibu, nalivua vazi la kukataliwa, nalivua vazi la kucheleweshwa. Toka, vuka sasa, vuka sasa, chomoka, chomoka, ewe roho ya aibu kwenye malango, ewe roho ya kuzimu unayezuia mtu huyu asiletewe mali, mtu huyu asitambulishwe kwao, leo nakupiga roho ya giza, navua hiyo sura uliovikwa, navua hiyo sura uliocheleweshwa, navua hiyo roho ya kuzimu ikuachie kuanzia sasa, na yafungua malango ya ndoa, na yafungua malango ya ndoa, na kutoa huko aliko kuvugisha ndoa, hiyo ndoa ya mizimu, hiyo ndoa ya mababu, hiyo ndoa ya kuzimu, hiyo ndoa ya chini, naipiga, pigwa kwa jina la Yesu, naikemea, nakemea hiyo ndoto na kutenganisha nayo, hiyo ndoa na kutenganisha nayo, hiyo maagano na kutenganisha nayo, na kufukua popote ulipofukiwa, walipofukia hatima yako, walipofukia nyota yako, walipofukia mvuto wako, na kufukua mwanamke, na kufukua uliko, na kufukua popote pale ulipo kwa jina la Yesu. Njoo nje, navua hizo pete, navua hiyo maagano, navua kwenye viuno, navua kwenye miguu, navua kwenye kichwa, navua kwenye kitovu, chochote ulichowekewa kama alama yao, naichomoa, naichomoa, naachia kibali chako ukatafutwe, ukaonekane katika jina la Yesu. Nafungua malango ya familia yenu, yakapokea wageni, yakapokea wageni, yakapokea wageni, yakapokea wageni, yakapokea wageni kwa jina la Yesu. Malango ya familia yenu hayatapokea matatizo, yatapokea wageni wa baraka, wageni wa ndoa, wageni wa hatima kwa jina kuu la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu, pokea kufunguliwa, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Nina hakika Mungu amekufungua. Ziko ishara umeziona wakati wa maombi, umesikia kufunguliwa, umesikia msisimuko. Rudia tena maombi haya. Na wewe ambao umebarikiwa, unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya ufungulivu, sadaka yako ya kujiunganisha na maombi, karibu jiunganishe kwa namba inaonekana hapo iliyoandikwa sadaka. Lakini pia wewe unayetamani kuwasiliana nami moja kwa moja, unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, mara nyingi unasikia maombi yangu unasema huyu mtumishi nitamtafuta, alafu ndani unasikia uzito, ghafla unasikia mambo yameingiliana, umesahau kunitafuta. Nitafute kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Nitafute kwenye namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Ikiwa unanifuatilia kwa njia ya YouTube, subscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Unanifuatilia kwa njia ya TikTok, gusa mahali hapo na unifollow ili uwe wa kwanza kupokea maombi na vipindi vya kiroho kila ninavyovitoa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.